Nyamaza tena, ishia hapo hapo. Sawa? Nimekubali kwamba mjinga uamini kila neno na mwelevu angalie endako. Nakwambiaje? Mimi siogopi chochote, maisha ni kombolela, maskini ndo mcheza popo.
Achia mume wangu. Hapa kwa watu mume wangu.
Haiwezekani kwamba sisi tupoteze nguvu nyingi, tutoke na majasho mengi, alafu mwanakijiji mmoja tu eti anakuja kuchukua tani za mazao bila kupalizi wala kukatua. Kwa sababu uchawi wake mimi siogopi.
Mama Mgaya, kwa nini umekeuka kiapo? Kiapo ambacho tulipeana kimeenda wapi? Na kwa nini ulimruhusu mtoto wa uzao wako wa kwanza katika ardhi hii ya upepo akaenda kufanya anasa nyingi huko, ili hali unaelewa kwamba mtoto yoyote wa kwanza kutoka katika tumbo letu au la kwako wewe katika ardhi hii ya upepo ni lazima aje alisi uchawi? Wewe ni kiongozi, alafu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamtegemea kama wewe, kiongozi bora. Mwanao umemzaa kutoka kwenye tumbo lako Mgaya, alikuzidi maarifa mpaka akaenda huko kwenda kuingia katika mambo ya dini. Sasa naomba unisikie kwa makini, ninakupa siku 21 katika ardhi hii ya upepo, la sivyo yako yote itaiteketeza, na hata huyo Mgaya mwenyewe. Umesikia? Umesikia?
Ina maana mume wako ajui taratibu na za mila na desturi za kijiji hiki. Ina maana anataka kushindana na miungu ya Lupepo, sio? Hili litakuwa fundisho kwa mumeo na watu wote wa kijiji hiki cha Lupepo. Sikilizeni, asiwepo mwenye mashaka kati yenu juu ya yale tuliojiwekea kama utaratibu wetu. Hii ni amri, na yeyote atakayetokea atakayeuliza neno, basi mwambieni Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo ana majibu ya kila swali. Nani ana swali? Mnaweza mkaenda na mkaendelea na majukumu yenu.
Usimshike!
Nitakwenda naye Mwokozi kutangaza Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nitangaze Injili duniani kote.
Stop, stop. Kila siku nasema neno moja. Kwa nini? Si mtoka kusema sasa hivi? Kwa nini unaimbia sauti hapa? Toa sauti kutoka tumboni upate kia kuimbia. Sauti ya tatu. Mbona mnaniangusha? Jiachie. Lakini unajibana upate kii. Tunaanza upya tena. Mmeniuzi, msikosee sasa. Si mnanielewa? Hebu turudie tena. Hii iwe ya mwisho. Sawa eh? Twende wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Nitakwenda naye Mwokozi kutangaza Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nitangaze Injili duniani kote. Kawaambie Wanyakyusa duniani kote. Kawaambie na Wakinga duniani kote. Kawaambie.
Umekeuka agano. Umeshindwa kutekeleza kitu ambacho tuliahidiana wakati wewe ukija kutoka huko kuja kijijini kwetu. Kumbuka tulikupokea na lambo mgongoni. Jana ilikuwa watu wako waje wampendezeshe Mungu mtu wa kijiji hiki cha Lupepo, lakini sijui wakatazia au ulifanya kusudi. Hii ni mila na desturi ambayo tumejiwekea sisi wenyewe hapa. Ninakwambia hivi, Huelewi hiki kijiji chimbuko lake ni nini? Huwezi ukarundika watu kila ukipita sehemu yote Yesu, Yesu, Yesu. Wewe hakuna Mungu yeyote ambaye atakuja kuvunja vunja nguvu zangu mimi, Mungu wa watu katika ardhi hii ya Lupepo. Unamjua mtemi wa hapa ni nani? Ninakuuliza. Sio univalie nguo utafikiri unakata nyama hapa. Sio buchani hapa. Mtu mwenyewe nilikuwa na maana, kumbe mtu mwenyewe ovyo. Hii namba tasa hii haigawanyiki hata siku moja. Na nakueleza kawaambie watu wako. Chezea eh? Hii namba nyingine hapana chezea.
Mchungaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Vipi, kuna amani hapa?
Amani ipo.
Oh, Bwana shukuriwe.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Amen.
Haya mnayoyaona ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tupigane nayo, na Mungu kwa kupitia mwanaye Yesu Kristu atatuwekea mkono na tutashinda.
Amen.
Kwa hivi sasa, kwa sababu imekwisha fika jioni, amani ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Amen.
Nendeni kwa amani.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana dada.
Karibu, naona leo umejihimu kweli.
Kuna kitu kinanivuruga sana katika kichwa changu.
Nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja dada. Dadangu, sisi ni maskini. Na tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Waswahili wanasema ndege wafananao ndio warukao pamoja, na ni ngumu kumuona kunguru akichanganyikana na njiwa wakaja kuruka pamoja. Ni ngumu sana dada.
Sijakuelewa.
Wewe usielewa ina maana gani maneno dada? Ina maana hivi, hapa hutakiwi.
Eh?
Na upande mzima wa familia yako, upande wa mume, hakuna anayekutaka dada yangu hapa. Fanya urudi nyumbani tukaishi wote.
Mimi unavyoniona ni mcha Mungu kama ulivyo. Na hiyo vita unayoiona ipo tu, lakini si katika ndani ya damu wala nyama, bali ni katika ufalme tu wa Mungu. Ngoja nikueleweshe. Hakuna silaha yoyote inaweza kuifikia, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka, uwezo wa kukanyaga nyoka, nge na vyote vinavyoishi, nasi tukapita ndani yake bila kukanyaga. Kuwa na amani kaka.
Sijui una matatizo gani dada. Una macho lakini huoni, una masikio lakini wewe naona usikii. Mimi nimekuja kukwambia neno zuri sana, lakini hutaki kunielewa. Hivi unjui vizuri mama Mdai? Sio mtu mzuri huyu mama. Mimi nakwambia dadangu, na kama hayo maandiko yako, hata mimi pia najua maandiko ingawa sio mlokole. Maandiko yanasemaje? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, iko siku itakuja kuvunjika. Sawa? Sasa dada yangu, ninavyozungumza na wewe unajifanya unielewi. Hakuna dawa itakuja kukutibu.
Usemalo la kweli mzee Usafi, lakini Zaburi inasema apandaye uovu atavuna msiba na adhabu yake itakoma. Na kila kilichofungwa duniani hata mbinguni kimefungwa, na alichokiunganisha Mungu katu binadamu hawezi kukitenganisha. Uwe na amani kakaangu, acha nikutengenezee.
Mimi sikuja hapa kwa shida ya kuja kula bwana. Mimi nimekuja hapa kwa shida ya kuja kukufungua wewe na kukuelekeza wewe na kupenda dadangu. Kama hutaki kunielewa, basi shauri lako, endelea kuishi hapa. Utajua kitachotokea.
Hebu sikilizeni. Mimi naona watu tuitishe kikao ndani ya kijiji. Mkutano wa kijiji? Ndio.
Nisikilizeni. Kijiji chetu kimepoteza mwelekeo kwa miaka mingi sana. Nguvu kazi ya vijana inapotea. Kama vijana tunahitaji gani ya kuja kutetea katika kijiji chetu hiki? Hebu tujikumbushe. Wangapi waliopotea? Watoto. Watoto ndio tegemeo la kijiji hichi, leo wanapotea. Kama vijana tuna nguvu ipi ya kuchangia hii kijiji?
Kingazi, usitake kutuambia unatushawishi ili tupambane na Mungu mtu wa kijiji hiki.
Wala. Mimi nawataka fahamu. Kama kijana utapigania kufa kwa ajili ya watu wengine.
Jamani, mimi naona hiki kikao kimenishinda. Siwezi kuendelea kuzungumza upumbavu kama huu.
Lusajo! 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 Mbona sasa rafiki yangu? Mbona nini sasa? Hajitambui.
Sikiliza. Sio kama hajitambui. Yule anajitambua sana. Unafikiria swala hili wanashindwa wazee wenye mvi zao, itakuwa sisi?
Siku nyingine usije ukatuita katika vikao kama hivi. Usije ukatutafutia balaa bure hapa kijijini. Wewe mpumbavu nini?
Hauna
Ndege unatamba.
Mwangalia sura yake kachapati ya juzi. Una uhakika? Wewe mwenyewe ako kati tu mvua ya juzi.
Bwana nyamaza.
Wewe mtoto umetumwa?
Nani ametumwa? Unaita dharau, sio? Oho, kumbe unijui. Sasa nitakuonyesha.
Ee Mungu mtu na mtawala wa ardhi ya Lupepo, naomba kuwasilisha yaliyojiri katika moyo wangu. Nimefikiri sana kuhusu maagizo ulioniagiza kuhusu Mgaya mwanangu mpendwa. Mimi nafikiri ili Mgaya aweze kurudi katika kijiji hiki ni bora tumuozeshe mke ambaye atakuwa ni Sekela. Hilo nafikiri kwangu litakuwa ni wazo mbadala ya kwamba nimeamua kwa dhati mwanangu mpendwa Mgaya amuoe Sekela ili tuweze kukamilisha lile tunalolitaka la Mgaya kurudi katika kijiji hichi.
Tumekusikia. Kuna mtu ana swali?
Ee Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo, nina swali la kumuuliza mama mzazi.
Muulize.
Kwanza huyo Mgaya ni mchungaji, isitoshe ana mke kwa jinsi tulivyosikia. Sasa itawezekana vipi jambo hili? Naomba kujibiwa.
Ee Mungu mtu wa ardhi ya Lupepo, nilitegemea sana kuulizwa swala makini kama hilo. Nadhani watu wote tunafahamu ya kwamba Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo hakuna kinachokushinda kukifanya ambacho kiko chini ya jua hili. Jibu ni kwamba leo Mgaya ana mke, kesho anaweza tukafanya akakosa mke.
Tumesikia na tumefurahi kwa tamko lako na ufafanuzi uliofafanua kuhusu hili swala. Mwanangu Sekela, kwanza nakupa hongera kwa mama Mgaya mkweo kukuzawadia zawadi ya mume. Pongezi kubwa sana. Pamoja na hayo, pongezi zako umezipata, lakini tunampongeza mjukuu wangu kipenzi, mrithi wa ardhi hii ya Lupepo kwa kuongeza juhudi. Lucy, pongezeni jamani, mtoto anaonyesha kazi nzuri.
Ee Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo, kwanza napenda kusema asante. Pili, Kumshukuru mtukufu wa ardhi hii ya Lupepo, Mama Sikia, viongozi pamoja na wanachama. Napenda kutumia fursa hii kumshukuru mkuu wa idara aliyenipatia mume, Mama Mgaya. Siku zote huwa sipendi kuchezewa, napenda kuonyesha vitendo. Nitahakikisha nitakuwa bega kwa bega, hatua kwa hatua, mimi na Mama Mgaya kuhakikisha tunamrudisha Mgaya katika ardhi hii ya Lupepo.
Ah, nawashukuru sana.
Karibu mdogo wangu. Karibu.
Jamani, hivi ni kwa nini biashara inakuwa ngumu? Mimi najua.
Bila shaka biashara zenu zitakuwa zinadorora siku hadi siku. Mnajua ni kwa nini? Tuachane na kila mmoja wenu anifungie vitafunwa.
Wewe mjukuu wa Mungu wa ardhi hii ya Lupepo, kwa leo tunakuomba tuache, kwa maana hatujauza hata senti 5 tangu tumeamka.
Unasemaje?
Samahani, nikufungie mangapi?
Mawili kila mmoja wenu.
Lakini Banzi, juzi tu tofa mtoto wako. Mandazi kitu gani ndugu yangu? Angalau kukuli kwako ni kuponza.
Sio, nilikuwa najaribu kumuomba tu mwanangu.
Wanaombeka hao. Eh? Mi kwanza lishanitumbukia nyongo.
Hapa biashara hakuna. Nenda zangu nyumbani. Jamani, kwa elini. Sasa unaenda wapi? Wewe tangu saa ngapi tuko hapa? Wewe Sala, Sala. Unaenda wapi sasa? Nenda zangu nyumbani, ni bora nikakaa nyumbani. Kila siku kusaga tu laki hata tuelewe kinachoendelea. Makubwa. Nenda basi kwanza. Haya, tuondoke au kesho.
Ah, mwanangu fanya biashara. Haya, vipi mbona hivyo?
Baba, mi biashara yenyewe nakaribia kuisha.
Yanakuwaje?
Maanake kila unavyotoka na biashara yako, anatokea mtu natoa tu bakuli, niweke maandazi.
Ah, uvumilie.
Na senti 5 hakupi. Kweli tutafika baba?
Inabidi uvumilie tu, waungwana uvumilie japo wanaumia. Sasa tutafanyaje unafikiri? Twende taratibu taratibu. Hii ndio Lupepo.
Sasa baba, sasa wanachotaka kitu gani?
Hapatake nini? Wao wanachotaka ni ile kutukuzwa tu. Na hivi unavyoona ina maana sio biashara tu peke yake. Na hata wakiamua kilimo vile vile, watu wanaweza kalima wakarudi mikono mitupu hivi hivi. Ndio mitihani tu. Ngoja na mimi nijitafunie japo kidogo. Haya, ndio mambo. Vumilia tu mwanangu, tutafika taratibu taratibu.
Oh, wanangu karibuni. Mmefikia nje. Si mnajua tena nimeenda kufanya biashara, mlango nimeufunga. Ngoja nifungue.
Ah, usifungue mama. Usifungue, acha tu. Hapa natosha.
Sasa tutaongelea hapa nje.
Hapa hapa mama panatosha. Panatosha sana.
Karibuni sana. Karibuni wanangu.
Asante mama. Mama, samahani. Sisi kuna jambo linatusumbua. Hata imefika mahali tunachanganyikiwa. Sijui, labda tukuulize wewe mama yetu mpendwa, kama una tetesi zozote kuhusiana na rafiki yetu mpendwa Kilobazi. Hatutaki kuamini eti Kilobazi amekufa, na kama kweli amekufa, maiti yake iko wapi? Na ni nani aliyefanya mazishi yake?
Kwa kweli nina masikitiko makubwa sana. Hivi kila siku mimi nitakuwa ninapoteza tu watoto. Hivi nitaishi vipi katika kijiji hiki? Mwanangu naye Kiloba kapotea hivi hivi kama alivyopotea babake. Kwa kweli siamini, mimi siamini kabisa. Hivi baba yake sikumzika, na Kiloba naye kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sikumzika baba yake naye Kiloba, na leo hii tena napata uchungu wa kumpoteza mwanangu Kiloba. Sina hisia zozote mimi.
Pole sana mama, najua moyo wako unaumia sana, lakini kwa usalama wa kijiji hiki sisi tumeonelea ni afadhali tuitishe mkutano wa kijiji na haya yote yazungumzwe hadharani, maana sisi tumechoka. Hali hii mpaka lini? Hata kama hatujaungwa mkono na wavuja jasho wenzetu, lakini sisi tutahakikisha kwamba hili swala linafanikiwa.
Sawa, maneno yenu siyapingi, lakini hamtaweza, kwa sababu Muelewe ya kwamba wapinzani wa wana Lupepo hawatumii nguvu za mwili. Vita vya wana Lupepo wanatumia nguvu za giza na wakuu wa anga. Kwa hivyo wanangu, leo niacheni nipumzike. Kesho asubuhi usaa kama huu mje tuyatafakari kwa pamoja.
Sajo, inuka tu. Haya mama, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani.
Safi sana. Huu wimbo tutautumia wiki ijayo watakapokuwa wamekuja wageni wetu. Upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo na umoja wa Roho Mtakatifu viwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani ya Bwana.
Afadhali wamemaliza. Afadhali wamemaliza.
Wana Lupepo, habari zenu?
Father Dismas, sisi sote tunatambua mchango wako mkubwa katika kueneza neno la Mungu katika kijiji chetu. Lakini kwa namna moja au nyingine tuna masikitiko makubwa sana kutokana na huyu Mungu ambaye unayemweneza. Sisi kwa namna moja au nyingine hatujapata kuona yale maslahi yake kutokana na nguvu za Mungu mtu katika ardhi yetu. Na kwa namna moja au nyingine tunashukuru kwa ujio wako, lakini pamoja na ujio wako tunakuta bado tu mapotevu, hali inazidi kuwa shagara bagara. Vijana wanapotea, unakuta akina mama wanabaki wajane, wanafiwa na waume zao, wanapoteza watu, yani kimazingira ya utata utata, kimazinga umbwe mazinga umbwe. Sasa hapa tunashindwa kuelewa huyu Mungu ambaye wewe unamweneza sisi atatusaidia vipi? Au kwa namna moja wengine huyu Mungu ambaye wewe unayetuletea kwa ina maana anashindwa nguvu na Mungu mtu? Nataka kulielewa hilo, labda utusaidie.
Na isitoshe Father, ama pengine sisi sio waumini wako. Lakini mbona walio waumini wako wanapotea kama njia tunazopotea sisi ambao sio waumini wako? Rafiki yangu mpendwa Kilobanzi amepotea. Huyu ni muumini wako Father. Na isitoshe ni mwimbaji mahiri wa sauti ya nne. Mungu wako yuko wapi Father? Mbona Lupepo inalizika? Hivi ni kweli Mungu mtu anamshinda Mungu aliye hai? Sijawahi kuona.
Ndugu zangu, ni matumaini yangu kwamba kwa ujio wenu huu mnaamini kwamba Mungu wa Father Dismas anaweza. Nayajua mateso yenu hapa Lupepo, na ninajua masumbufu na shida mnazopata hapa Lupepo, lakini nawaambieni kwamba mambo yote haya yanayofanyika yanawezekana yakafutika tukimwamini Mungu aliye hai. Na mimi ninawaambieni muaminini Mungu.
Lakini njia ni moja tu inayopaswa sasa tufanye ni kumwamini Mungu na Yesu Kristo mwanaye aliyemtuma kwetu. Wote tukiwa katika imani hiyo na tukikesha tukiomba, haya yote mnayoyaona sasa yanayotokea kwenu sasa yatakuwa ni historia. Maana hakuna hata mmoja anayeweza kushindana na nguvu za Mungu. Mungu awabariki. Nendeni na amani.
Yaani mimi sijamuelewa kabisa Father. Au wewe mwenzangu umeelewa nini?
Mimi mwenyewe sijamuelewa lolote. Sijamuelewa kabisa. Naona kama analeta siasa na roho za watu.
Sasa tufanyeje?
Unajua hakuna mtu aliyewahi kuamua vizuri pindi alipokuwa na jaziba na hasira. Mimi nadhani wacha nafsi zetu zijizishe kwanza, alafu baadaye huenda tukapata ufumbuzi mzuri wa jambo hili.
Okay.
Mama, umefikaje hapa? Na umewezaje kuingia ndani?
Mbona niko hapa tangu asubuhi? Ina maana mkeo hajakwambia?
Debora, ina maana mama alikuwepo hapa tangu asubuhi.
Nisingesita kukueleza mume wangu.
We mtoto, ina maana mimi muongo? Sasa nimewezaje kuingia wakati milango yenu mmeifunga?
Samahani mama, nisingeweza kuzungumza uongo. Hata hivyo karibu, jisikie uko nyumbani. Vipi, umekula?
Sijaja kula hapa. Hebu tupishe. Mgaya, nahitaji kuongea na wewe.
Mama, huyu ni ubavu wangu. Sema chochote unachotaka kusema. Sina mashaka yeye akisikia lolote. Uwe huru tu mama.
Mimi nafikiri nabishana na wewe kwa sababu nimekuzaa, lakini sina kawaida ya kubishana na binadamu. We binti, tupishe kidogo. Mgaya, njoo kae hapa. Mgaya, ni nani aliyekuruhusu wewe kuwa mlokole? Na ni nani aliyekuruhusu wewe kuoa ukaacha mila na desturi zetu? Ni nani?
Mama, nachelewa kujibu maswali yako kwa sababu moja au mbili. Mimi ni mtumishi wa Mungu na sasa nimetoka kwenye huduma ya Sihisi kama nina chochote cha kukueleza. I'm sorry. Kesho asubuhi tutaongea vizuri.
Yu pekee, yu pekee, hakuna rafiki kama Yesu. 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 Yu pekee.
Inatosha. Inatosha. Sina haja ya shikamoo zako. Nikihitaji shikamoo nitakwenda mashuleni. Kuna watoto zaidi ya 10,000 wataniamkia kwa mkuu wa mkoa. Naomba unisikilize kwa makini. Niko hapa kwa ajili yako. Ninachokwambia, kabla sijaamua kufanya lolote, ndugu zako wakaja wakanilaumu. Amua moja wewe mwenyewe, kufa au kuachana na mwanao. Kwanza sisi hatukutambui watu wa ardhi ya Lupepo.
Shikamoo.
Marahaba. Mwanangu, una bahati.
Mama, sikiliza. Mimi ni mtu mzima. Na isitoshe jambo kubwa zaidi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mbona unanipeleka peleka hivi? Ni nini haja ya moyo wako?
Mwanangu, umepata bahati. Mungu wa ardhi ya Lupepo ameamua kumtoa binti yake, binti wa pekee Sekela. Amemtoa ili umuoe. Ni bahati iliyoje hiyo mwanangu.
Sikiliza mama. Mungu amenichagua ili kuifanya kazi yake na si kufanya upuuzi machoni pa uso wa dunia. Siwezi nikafanya vitu kama hivi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. So,
Mwanangu, unaikataa hiyo bahati? Utapata wapi bahati kama hiyo? Mbona mng'ang'ania yule binti wa kazi gani? Hana faida kwetu. Kwanza sisi hatumtambui. Watu wote tunaokaa ardhi ya Lupepo hatumjui wala hatumtambui.
sikiliza mama. Kikubwa ninachotaka nikueleze ni hiki. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu mpaka kufa. Sintamtumikia mama Mgaya wala huyo Mungu mtu wa ardhi ya Lupepo. Hilo ni la kwanza. La pili, kesho asubuhi utaanza safari ya kuelekea kijijini. Namaanisha leo utapaki vitu vyako vyote, na kesho utakwenda kijijini. Utakapofika huko, mwambie huyo Mungu mtu, yeye pamoja na wewe na wengineo ni kitu kidogo sana mbele za Mungu ninayemwabudu.
Huwezi ukanidharau namna hiyo. Mgaya! Mgaya!
Huwezi ukanidharau kiasi hicho, na utayatimiza yale ya kwangu ninayoyataka. Wewe bado ni mtoto tu kwangu. Ziduna nako bana nyanzi. Hebu mtu na mtawala ardhi ya Lupepo, njoo fanya mambo yako, fanya mambo yako leo, fanya mambo yako kwenye vita hapa, na nina imani tutashinda. Fanya mambo yako, fanya mambo yako. Karibu kijukuu cha Mungu mtu na mtawala wa ardhi ya Lupepo. Karibu, karibu katika anga usioizoea, na imani utaizoea hii anga. Karibu.
Wewe ni nani? Umefikaje huku?
Katika jina la Yesu Kristo, ninajua umetumwa ili kuja kupambana na mtumishi wa Mungu. Ninakwenda kinyume na wewe shetani. Moto, moto wa Yesu. Riba bobo sana ye mama mama wa shaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Moto, moto wa Yesu. Ninavunja na kuharibu. Ninaharibu utawala wa kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Yesu. Naondoka wote mbeanu ni mwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, ninayo asante na shukrani kwa sababu
We mtoto wewe, kila kukicha baba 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 yako huyo yuko wapi hapa? Kelele kila kukicha jamani, hamnipi raha humu ndani. Kila kukicha baba Yesu Yesu, kitu gani? Mbona mnanikosesha furaha humu ndani? Mnanifanya niteseke, niumie bure.
Sikiliza mama, Mfalme Daudi anasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ni jambo lipi unalohitaji wewe ili ufurahi kama si kumcha Mungu aliye hai? Ni jambo gani? Roho Mtakatifu kuna jambo amelifanya katika vita hii ambayo leo nimeiona macho kwa macho. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ameshinda pamoja nami katika vita hii. Lakini lipo jambo Roho Mtakatifu ameniambia, nami najua ni jinsi gani nitaweza kupambana vita yote. Mke wangu,
Mjukuu wa Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo, nimekutuma nini na umefanya nini? Imekuwaje umerudi peke yako? Mgaya yule ana nini? Ni mtupu. Na nyie mmeenda na zana zote, mmeshindwa kumleta. Mama Mgaya, hakuna siku ambayo mmeniuzi kama ya leo. Wewe uliahidi kwamba utamleta Mgaya hapa, au hatukupatana hivyo? Hakuzungumza, hukuzungumza? Imekuwaje umemshindwa kumleta Mgaya? Siku zote waga nakwambia Mgaya ametoka kwenye tumbo lako hilo, hawezi akakuzidi akili. Mmeenda na dhana, alafu mnakuja mikono mitupu. Mama Mgaya, kuwa makini katika kazi. Sitaki kuchezewa katika kazi. Tucheze mchezo mwingine, lakini kwenye kazi sitaki. Tusa. Kuwa makini na kazi yako. Umenielewa?
Ee Mungu mtu na mtawala wa ardhi hii ya Lupepo, wahenga wanasema tusipende kulaumu tulipojikwaa. Tumeshaanguka sasa, tunapaswa kuinuka na kujifuta machozi kisha kuendelea na safari. Mimi naona bado hatujachelewa. Naomba niruhusu mimi nisimamie urejesho wa kondoo aliyopotea katika zizi lake. Ni nini Mgaya katika utawala wa ardhi hii ya Lupepo? Mimi sina shaka kabisa juu ya hilo.
Nikumbushe.
Ee Mungu mtu na mtawala wa ardhi ya Lupepo, nami naomba baraka zako niweze kusaidiana na Sekela katika kumrejesha Mgaya katika ardhi hii ya Lupepo.
Muongo mkubwa wewe. Utakuwa unaimba hilo neno utakiwa uko shuleni. Nishachoka na ulaghai wako. Tutaelewana vibaya mimi na wewe. Sitaki kuwa unanichezea katika kazi zangu. Nazingatia kitu ambacho nimekutuma. Huwezi sema. Lakini elewa, uliapa mwenyewe. Hicho ni kiapo chako mwenyewe, hukulazimishwa. Vizuri. Na kesho hatutakuwa na kazi yoyote nje ya ardhi hii ya Lupepo. Watu wote tutapumzika hapa nyumbani na kurekebisha sehemu ndogo ndogo ambazo zinajitokeza hapa kijijini. Maana kuna watu ambao siwaelewi mimi katika ardhi hii. Kesho ni watu wakosefu, na kila mtu azingatie hiki ninachozungumza.
Karibuni sana familia ya Mungu mtu wa ardhi hii ya Lupepo. Karibuni sana wajukuu zangu.
Migomba,
Naam.
kwa nini unapenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu?
Sijui kama yapi sijui.
Naomba nikuulize swali.
Naam.
Tangia udogo wako jana yako mpaka sasa hivi uzeeni kwako, umeshawahi kuona mambo mangapi katika hii dunia?
Ya, wastani nashukuru mengi tu ambayo nimeweza kuyashuhudia na mengine ambayo sikuwahi kuyashuhudia. Nashukuru. Sasa sijui mmekuja na yapi ambayo mageni na mapya zaidi. Eh? Sasa siwezi kuamini. Kweli kabisa.
Mke wangu, mke wangu jamani, mke wangu, mke wangu.
Migomba, unaendelea kutufuatilia, utamfuata mkeo.
Naomba tu mnisamehe jamani, naomba mnisamehe, mrudishie nyumba niwe radhi. Naomba.
Ndundu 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 twangani ndundu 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 watwangani ziwalia naona ziwateleka naona ndundu twangani ziwalia naona ziwateleka naona. Ni watoto, hicho kimbelembele chenu kitakuja kuwaponzeni siku moja. Huo mchezo wenu wa kufuatilizia mambo ya wakubwa mtakuja mtaumia. Tena mna bahati, leo ni siku ya onyo, ndio maana mnapata maneno kama haya. Sasa nawaambieni hivi, kuanzia leo mkome kuyafuatilizia mambo ya watu wakubwa. Mkome kama mlivyokoma kunyonya matiti ya mama zenu. Mbwa wadogo wadogo nyie. Tokeni hapa. Chura mliokosa mikia. Ndundu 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 ndundu.
Lakini sina hofu na mashaka kwa sababu namjua ninayemtegemea.
Wacha nimwombe Jehova kwanza afanye kazi juu ya hiki ninachokiona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutumikia Jehova na kukushangilia moyoni mwangu kwa sababu ya matendo yako makubwa. Tizama Jehova, wachawi leo umewakumbusha kuleta chakula nyumbani mwa mtumishi wako. Yawezekana wameleta kama tego, lakini leo ninasema ndio siku ya kukanyaga nge na nyoka na vyovyote vya kufisha, nasi tukapita salama ndani yake. Ni wewe Jehova uliyesema ya kwamba tutakula vitu vya kufisha nasi tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribobo sanda rie mama masika vovo vovo shaka ribobobo saka momo yeke shanta shondorobo kushi rie mama masika bobo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, leo ninaongeza protini, wanga na vitamins katika chakula hiki. Leo kitaliwa nyumbani kwa mchungaji wako. Kama kimekuja kama tego, mimi nasema ni chakula safi kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Jesus. Mke wangu, chukua hivi vitu kapike. Leo tutakula chakula hiki na Bwana tayari ameshakitakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chukua chakula kapike, tutakula. Mchana wa leo nitawahi kuja kula chakula. Chukua. Chukua, chukua. Bwana ametakasa chakula hiki kwa ajili yetu. Chukua. Kusanya kapike. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna silaha yoyote inayoweza kufanikiwa mbele ya mtumishi wako. Haleluya. Mimi ninaelekea ibadani sasa. Nitawahi kurudi. Tafadhali naomba unipikie chakula. Mungu akubariki mke wangu.
Ehe, halafu nimekumbuka kitu hivi. Zimbo, wewe umesikia kwa eti yule sasa mjukuu wa mama Sekela ni mchawi?
Wewe na makufa wewe tena, nyamaza. Tukicheza hapo usiingize tusa wala nini, nyamaza, utakufa siku zako wewe.
Wacha uoga bwana, tena yule bibi ndiye kiboko, mama Sekela ni mchawi wewe.
Haya, najua, endelea tu.
Wewe mbona muoga mwenzio? Mimi simwogopi tisa wala bibi yake, lakini wanaweza moja.
Chama jamani. Familia ya Mungu mtu imeshaanza kunifuatilia katika familia jamani yangu jamani. Afu babako ndo kishaenda shamba kindeki mwanangu.
Bari
Yeah?
ya, bila shaka wewe unaitwa Prisca.
Yeah, it's me. Who are you?
Nimefurahi sana kukuona tena. Mimi ni mtumishi wa Mungu Apostle Mgaya.
Apostle. Oh, sorry, Apostle. Who is Apostle?
Ni siku nyingi sana mimi na wewe tulikuwa tumeachana tangu tulipokuwa wadogo. Mimi ni mtoto wa Mama Mgaya. Namaanisha huyu Mama Mgaya maarufu wa kijiji hiki cha Lupepo.
Okay, Mgaya. Okay, tell.
Ya, nimefurahi kukuona tena. Okay. Basi itakuwa vizuri kama nitakufikisha kwa mzee Migomba.
Oh no, it's okay. Kwa sababu ni karibu tu nimeshafika, it's okay.
Hapana dada Prisca, we ni dada yangu kabisa. Tafadhali naomba nikupeleke hapo.
No, it's okay. See, nimekaribia.
Hapana, nafikiri mzee Migomba atafurahi sana kama mimi nitakupeleka.
Alright. Hello. Hauogopi gari? Hello. Aya. Chukua kanywe soda, sawa? Soda. Soda. Ha? Aya. Nenda, nenda, nenda nyumbani, kimbia, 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 kimbia.
Kwani umekuja na gari?
Ndio nimekuja nayo
Umelipaki wapi?
hapa parokiani hapa.
Lakini pale hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Vipi lakini za huko?
Huku nzuri tu.
Vipi, mbona ulitutoroka?
Zilikuwa hasira tu mwanangu, lakini methali hivi umekuja, nimefurahi sana mwanangu. Nikupokee basi begi.
Hapana mama, hapana.
Jamani.
Wala usijali.
Basi karibu nyumbani.
Haya.
Karibu sana.
Naona mboga mboga.
Na hivi leo umekuja.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi naona hatuna jinsi ya kufanya. Ningeomba umueleze dada kwa mama alifariki.
Mimi nadhani hilo sina pingamizi nalo. Lakini kila nikitafakari ndani ya kichwa changu litakuja swali kwamba je, shangazi au mama yako amefariki. Sasa tatakiwa nikaonyeshe kaburi, atataka akaone kaburi. Ni wapi tutakapoenda kumuonyesha kaburi hilo alipozikia na hali amefariki katika mazingira ya kutatanisha?
Du, hata mimi hapo sina jibu la haraka haraka.
Ndio, ndio.
Lakini baba, wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Ukimweleza yeye ataelewa tu.
Ni sawa. Ili mimi nalikubali, lakini kwa namna moja au nyingine. Zamani sisi katika makuzi yetu, huu unafiki au uongo ilikuwa ni moja ya busara. Lakini sasa kwa namna moja au nyingine busara hizi zinakuwa zina hekima ndani yake, kwa sababu ukweli penye uongo lazima, yani penye ukweli uongo lazima ujitenge. Sasa hata mimi nadhani tumueleze tu lile la ukweli, hali halisi jinsi ilivyokuwa na ilivyopita pita. Karibu karibu sana.
Oh, na
Habari za uchovu na safari.
salama anko.
Karibu dada.
Asante.
Hiki kijiji kimekuwa na mazonge mazonge tu, kimekuwa na mitafaruku ya kila aina, mabalaa ya hesabiki. Kwa hiyo tumekaa hapa, yani tumechoka choka, tunatafakari tu mimi na mwanangu kwamba lipi la kuweza kuliamua, ikibidi hata kuhama hiki kijiji.
Anko, hayo maisha. Ah, anko. Utahamaje kijiji na kati hichi kijiji ndo chetu? Kama leo tutapata tu anko, hata usijali. Afu anko, anti mbona kaenda kuhamia huko moja kwa moja jamani?
Ukweli bwana, ripoti za anti yako wala sio za ku shortcut, ni ambazo unatakiwa ushibishwe hasa, utoshelezwe ili upate kuelewa na kufahamu nini kimetokea. Na haitakiwi iwe siri. Mimi sioni sababu ya kufanya siri. Sioni sababu ya kufanya.
Dada, mama amefariki. Na amefariki hatukufanikiwa kuona maiti yake. Na inasadikia yuko katika miongoni mwa wale misukule kwa mama Sekela. Mama hatunaye. Tuko peke yetu.
Hapa katika kijiji kumekuwa na utaratibu kama utaratibu mpya. Mazingira yake yamekuwa ya kutatanisha tatanisha na ya utata utata. Watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha tatanisha. Watu wanafariki ghafla. Watu wanapotea wanakwenda katika misukule. Na inasadikika shangazi yako ni mmoja kati ya misukule katika nyumba ya mama Sekela.
Na wewe anko umechukua hatua gani?
Sio siri. Na mimi la kuliamua, kila nikitafakari naona hatari. Kama yeye ametangulia nadhani na mimi nitafuata. Yuko msukule katika nyumba ya mama Sekela. Na sio yeye peke yake. Wengi wamepotea. Kuna wanaume wengi wamepotea, wamebaki.
Anko, hebu subiri. Usiendelee kuongea. Huyu mama Sekela mnayemuogopa sasa namfuata mimi.
Utatuzidishia matatizo,
Matatizo gani? Na ndo naenda na ndo atanijua mimi ni nani. Haiwezekani muogope kama yeye ni Mungu, yeye sio Mungu.
Da.
Dada, usiende dada, dada usiende.
Hatari hatari. Da.
Anaenda kupotea huyu.
Hili jambo la hatari. Sasa huyu mtoto sijui kaja na balaa gani toka wapi. Huyu ndio mwisho wa maisha yake na yeye sasa.